Changamoto kubwa tatu wakati wa sala. Changamoto kubwa tatu wakati wa sala. Changamoto ya kwanza ni mtawanyiko wa mawazo. Changamoto ya kwanza ni mtawanyiko wa mawazo. Hali hii huwa inatokea mara nyingi sana watu wanaposali. Ghafla unaweza ukawa unasali ukajikuta mawazo yako yanahama kutoka pale unaposali na unaanza kuwaza kitu kingine nje na pale unaposali. Kwa lugha ya Kiingereza unaweza ukasema ku lose control. Watu wengi huwa wana lose control wanapokuwa kwenye sala. Mtu yuko anaombea maombi ya kuombea ulinzi, lakini anajikuta anaanza kuwaza vitu vingine vya maisha. Hakikisha kama muombaji unaposali uelewe kuna hichi kitu cha ku lose control. Usiruhusu ku lose control wakati wa sala. Hakikisha akili yako, moyo wako, imani yako na roho yako vyote vimefocus. Na ndio maana Biblia inasema kumpenda Bwana Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote, nguvu zako zote, mawazo yako yote, ikiwa na maana ya kwamba kila kitu chako kifocus, kijikite kwenye kile unachoombea. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5, kuna kitu pale. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5 inasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa fikra, hakikisha umeiteka nyara imtii Kristo. Changamoto ya pili ni ukavu wa moyo. Changamoto ya pili ni ukavu wa moyo. Ukavu wa moyo. Ukavu ni hali ya kusali bila kujisikia chochote moyoni mwako kama kinafanyika wakati wa ile sala. Ukavu ni ile hali ya kusali bila kujisikia chochote moyoni kinafanyika wakati wa sala. Ila mara nyingi unakuta unakuwa unatumia nguvu nyingi wewe mwenyewe kujisukuma katika kusali. Sala inatakiwa isukumwe na special anointing of Holy Spirit inside inner of your soul, ndani ya nafsi yako usukumwe na shauku fulani na kitu fulani kinakaga hapa kinasukuma tu kusali, kinasukuma tu kusali. Huo unaitwaga upako. Lakini ukishakuwa na ukavu utajiona unasali huku hakuna kinachokusukuma, unakuwa mzito mzito, unakuwa yani unasali husikii kama kuna kitu kinaingia. Hasa huu ukavu huwa unasababishwa na sababu nyingi sana. Hapa Roho Mtakatifu ametupa mbili tu katika hili somo. Ya kwanza ni dhambi. Dhambi. Dhambi ni sababu kubwa inayosababisha ukavu wakati wa sala. Dhambi ikishatendeka moja kwa moja huwa ina tabia ya kuingiza uchafu kwenye maisha ya mtu, na ule uchafu unafukuza uwepo wa Mungu. Dhambi inaingiza uchafu kwenye moyo na ule uchafu unafukuza uwepo wa Mungu kwenye moyo wako. Warumi sura ya 3 mstari wa 23 inasema namna hii. Warumi sura ya 3 mstari wa 23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa wamefanya dhambi ile tu wamefanya, pia wamepungukiwa. Kwa dhambi inapunguza kiwango cha utukufu wa Mungu kwenye uwepo wako, kwenye maisha yako. Sasa utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni upako. Na ndio maana ukifanya dhambi unakuwa mkavu, uwepo, upako, utukufu vinaondoka. Isaya 59:2 naye pia amefundisha vizuri. Isaya 59:2. Isaya 59:2 anasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa dhambi zinakufarakanisha, zinakukosanisha, zinamfanya Mungu afiche uso wake usiuone. Na ndio maana utaenda kwenye maombi, utaomba, unasikia ukavu au feel presence of yeye, haujisikii uwepo wake. Ukavu unakutawala. Na ndio maana mpendwa, hakikisha unakuwa mtu wa kitubio mara kwa mara, unakuwa mtu wa maungamo mara kwa mara. Usijihesabie haki. Dhambi ni dhambi, dhambi ni dhambi. Usifikiri kuzini ndiyo dhambi peke yake. Dhambi ni yoyote ile, ni dhambi. Kwa kuwa mtu wa kitubio kila wakati. Kitubio. Shida moja ya wapendwa, ukimwambia kutubu anasema kwani nimezini? Sijazini mimi, sijafanya uzinzi. Watu wengi tunafikirigi uzinzi tu ndio dhambi. Dhambi ni dhambi. Jiwekee ratiba. Mimi binafsi nilishajiwekea ratiba yangu, kila mwezi napenda kwenda kuungama.
Kwa hiyo jiwekee ratiba ili uendelee kujiconnect na uwepo wa Bwana. Lakini pia sababu ya pili ya ukavu ni kuelemewa na mizigo ya maisha na changamoto. Zikikujaa zinatengeneza ukavu. Kuelemewa na mizigo ya maisha na changamoto zikikujaa zinatengeneza ukavu. Changamoto za maisha na mizigo ya maisha huwa vina tabia ya kutengeneza ukavu wa kiroho kwenye moyo wa mtu. Na ndio maana mtu ukishakuwa una changamoto nyingi na mambo mengi ya maisha, ukiwa unayatunza yanatengeneza mawazo kwenye akili. Kwa unajikuta muda mwingi unakuwa ni mtu mwenye usongo wa mawazo, unakosa amani. Polepole msongo wa mawazo unapokuingia, manunguniko yanakuwa yanatafuna moyo wako polepole. Na kadiri unavyoendelea kunungunika na kubeba vitu moyoni, upako unapotea polepole. Maana palipo na mawazo na msongo na manunguniko, Mungu huwa hakai, Roho Mtakatifu huwa hakai. Na ndio maana Mungu aliongea mapema kwenye ile Mathayo 11:28. Injili ya Mathayo 11:28. Mathayo 11:28 alisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Alishasema zamani, ukiwa na mzigo kama muombaji, usikae nao, usibaki nao, peleka kwa Bwana ili upumzishwe. Lengo ni nini? Usipate nafasi ya kupoteza upako, ukavu usikukaribie. Tuangalie changamoto ya tatu. Changamoto ya tatu ni uvivu na ulegevu kutoka mwilini. Changamoto ya tatu utakayokutana nayo kama muombaji ni uvivu na ulegevu kutoka mwilini. Siku zote asili ya mwili ni kuzalisha uvivu na ulegevu wa maombi. Hata jana nilisema hichi kitu na leo tena nakisema. Asili ya mwili ni kuzalisha uvivu na ulegevu wa maombi. Kitabu cha Warumi 8:6-7 kinaongea vizuri sana. Warumi 8 sura ya mstari wa 6 na wa 7. Warumi sura ya 8 mstari wa 6 na wa 7. Inasema, kwa kuwa nia ya mwili, nia ya mwili, nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Twende polepole. Yaani huo mwili wako ni adui wa roho yako, na huo mwili wako huo haumtii sheria ya Mungu. Kwa unatakiwa ujue kabisa umebeba kitu ambacho kina uadui na Mungu na hakitiigi. Kwa nini? Asili yake ni kupenda raha na starehe. Na changamoto iliyopo, mambo mengi ambayo mwili unayapenda ni dhambi kwa Mungu ukiyafanya. Mwili unapenda kulala muda wote, hata usiamke kusali. Ukifanya hivyo ni dhambi, lakini ndio mwili unapenda. Mwili unapenda kuvalishwa vizuri, mambo ya kifahari. Mwili unapenda starehe, unapenda kulishwa, yaani mambo mengi ambayo ukiyafanya ni anasa na dhambi kwa Bwana. Na ndio maana unatakiwa kucontrol mwili na kuwekea kiasi. Ukiudekeza mwili wako bila kiasi, unatengeneza dhambi kwenye maisha yako. Kwa kama Mkristo ulioko hapa, hakikisha unaweza kuwa na self control, tunda la kiasi katika kuumonita mwili wako. Uupende ndio, uuvalishe ndio, uulishe ndio, uulaze ndio, lakini inapofika muda wa wewe na Mungu wako, usiusikilize huo mwili. Jua wazi, utakapopanga kuamka kusali, kitakachokupinga cha kwanza ni mwili wako. Utakapopanga kusoma Biblia, kitakachokupinga cha kwanza ni mwili wako. Utakapopanga kwenda kwenye maombi kanisani, kitakachokupinga cha kwanza ni mwili wako. Kwa mwili wako utakuwa adui kwenye kila kitu, na mwili hautanyamaza. Utashirikiana na shetani kuinua kila aina ya visingizio. Utasikia nimechoka, oh leo siendi, taenda kesho, oh sina nguo ya kuvaa, taonekanaje, oh sina sadaka, nikikaa pale watu watanionaje. Yaani ni visingizio vya kila namna. Oh usiombe saizi, taomba baadaye. Yaani ni mwili yote huo ndo unaletaga hayo. Kwa kama muombaji, tambua hili na usiusikilize mwili. Tuelewane hilo. Wapendwa, kufika hapa tumefika tamati kwa topiki ya pili. Ninaomba niwape kazi. Ninaomba niwape kazi. Na kazi ninayotoa ni kazi mbili. Kazi ya kwanza, naomba kila muombaji aliyoko hapa atengeneze ratiba ya kusali kila siku na atuambie Ratiba yake ya kusali ni kila siku saa ngapi na saa ngapi. At least tengeza ratiba ya kusali hata mara tatu kwa siku kama utaweza. Kama utaweza. Kama ukishindwa mara tatu basi mara mbili. Isiwe mara moja, iwe zaidi ya mara moja, maana we ni muombaji, lazima usali mara kwa mara. Kwa tuambie kila mmoja.